Kwa majina naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwanza kabla yote tuna kitabu chetu cha Usindikaji Unalipa na sabuni ya magadi na sabuni za tiba, na pia tuna kitabu chetu cha Okay, kwa mara nyingine tena si mwingine Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Somo la leo kama unavyoliona hapo ni sabuni za magadi, utengenezaji wa sabuni za magadi kwa njia rahisi kabisa. Kwanza kabisa, kama mjasiriamali unaweza ukasubutu kujipatia fursa hii ya ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni za magadi na kuweza kujiingizia kipato. Unaweza ukajipatia soft copy yetu ambayo inazungumzia utengenezaji wa sabuni za magadi, na pia ipo nyingine inazungumzia utengenezaji wa sabuni za magadi na tiba. Asante sana. Kama unapenda video hii usisahau kusubscribe. Twende tukaangalie malighafi ambayo yanatumika katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Asante. Okay, tumeshaona mahitaji yetu haya. Kuna mafuta, caustic soda, maji, sodium silicate na rangi. Tunafahamu mafuta yanayotumika ni mafuta ya mise, na pia unaweza kutumia mafuta ya mawese, ila mimi napenda sana kutumia mafuta ya mise, ndo mazuri sana kwa sabuni ya magadi. Na pia kuna caustic soda, kazi yake kuunganisha mafuta na maji, na pia kuna maji ndio kibebeo chenyewe cha sabuni, na pia kuna sodium silicate, kazi yake hii kupunguza muwasho na kuifanya sabuni iwe ngumu. Katika utengenezaji wetu wa sabuni ya leo tutakuwa na boksi tatu. Boksi moja nitawaonyesha ambayo haijawekwa sodium silicate, ni tutaliona baadaye utofauti wake ulivyo. Na kitu cha mwisho ni rangi. Kwa hiyo tutakuwa na malighafi hayo matano, na pia tusisahau lazima uwe na hydrometer, ila pia kuna kipimo kwenye kitabu chetu kwa mtu ambaye hana hydrometer anatumia njia gani ili aweze kutengeneza. Pia inabidi uwe na moldi, tutaziona hapo mbele moldi zetu, na pia inatakiwa uwe na mshipi au ule uzi wa kukatia na vibao vyenye sample kama mche. Vibao hivyo ndio vitakuwezesha wewe uweze kukata vizuri sabuni yako. Asante sana, twende kwenye hatua inayofuata. Kabla ya kutengeneza sabuni yako hakikisha umevaa gloves, maski, kama una overall vaa overall au nguo special kwa ajili ya kutengenezea sabuni kama hivi hapo, kuzuia kuna baadhi ya kemikali zinaweza kukupa madhara. Kwa hiyo ukivaa kama hivyo, twende kwenye hatua za utengenezaji. Kwa hiyo moldi yetu kama hii hapo ni ya chuma, leo nakwenda kuitumia, ziko tatu. Hizi moldi ni za chuma, zinafunguka kila kona. Kwa hiyo idea iko hivi, kutoka hapa mpaka hapa ni mche mmoja, na kutoka hapa hadi hapa ni mche wa pili, na hadi mwisho mche wa tatu. Upana huku nimekadiria tu. Kwa hiyo hiyo ndo moldi ambayo tunakwenda kuitumia leo. Asante sana, twende kwenye hatua ya kwanza. Okay, katika hatua ya kwanza unachanganya caustic soda na maji. Unaweka maji yako alafu juu unatia caustic soda, unaiacha inakaa kwa siku 3. Baada ya hapo unaanza kuitumia. Okay, sasa caustic soda yetu hapo imeshakaa siku 3. Kitu kinachotakiwa hapo ni kupima na hydrometer tuweze kupata bome 30 ambayo inaweza katoa sabuni yetu mzuri na isiyo na madhara kwa mtumiaji. Kwa hiyo hii hapo ndo caustic soda yetu umeiona hapo. Tunapima kiasi cha dawa kilichopo kwenye maji yetu haya ambayo tumechanganya na caustic soda. Maji yangu yalikuwa mengi, usishangae kwa sababu natengeneza sabuni kwa wingi. Hii hydrometer yetu inabidi isome, ielee, isome hapo kwenye 30 na itumbukiza kama hivyo. Kwa hapa kwa video ngumu kuona, ila hydrometer yangu ilisoma 28. Kitu ambacho nilifanya, niliongeza caustic nikakoroga tena nikapima, ikaja kwenye 30 ambayo naihitaji zaidi. Kwa hiyo ikipungua unaongeza caustic soda, unaokoroga tena hapo, afu unaisubiria kwa muda kidogo, unaipima, unapata kile kipimo kamili. Ikiongezeka unaongeza kiasi cha maji ili isome kwenye 30 kamili. Kwa hiyo hiyo ndio hydrometer yetu inasoma hapo kwenye 30. Hata ukiweka hapo unapata jibu hilo hilo kwamba vipimo vyetu hapo tunapata ni ngapi? 30. Kwa hiyo hiyo ni nyingi, unaweza kuitumia kwa mafuta mengi zaidi, ila mimi leo nitaenda kuonyesha tu mkorogo mmoja tu. Asante. Tunaona kama hivyo iko sawa kabisa. Kwanza unapaka grease ili kuweza kuzuia sabuni yako isishikilie pembeni kagoma kutoka. Kwa hiyo unapaka grisi vizuri kabisa pembeni humo kama unavyoniona hapo napaka hivyo. Kwa hiyo unapaka grisi vizuri kabisa. Twende kwenye hatua inayofuata. Unachukua mafuta yako unaweka kwenye beseni kama unavyoona hivyo, na unachukua caustic solution unaweka pia kwenye beseni, kwenye ndoo, alafu unatia sodium silicate kwenye hizo ndoo zako. Umeona, unatia sodium silicate kwenye hizo ndoo zako. Kazi ya sodium silicate nilishahitaji, inapunguza mwasho, pia inasaidia sabuni kuwa ngumu. Baada ya hapo unakoroga. Unakoroga vizuri ili kuchanganya sodium silicate yako. Baada ya hapo unachukua hiyo sodium silicate unatia kwenye ndoo yako vile, alafu unaanza kukoroga kama unavyoona hapo. Unaenda kukoroga vizuri kabisa kuelekea upande mmoja. Unakoroga, alafu mwingine anafuata kuja kutia sodium silicate yako pale, sodium silicate pale anaongeza kutia tena. No, sio sodium silicate, caustic solution iliyobaki ile anaendelea kutia huko, anaendelea kukoroga. Kwa hapo unakoroga. Hii ni mafuta ya mise, mafuta meusi yanawahi kuganda. Kwa hiyo mafuta ya mise yanachukua muda kidogo. Hapa baada ya kuona jaba hili ni dogo, hili beseni dogo, nikaamua mkorogo mwingine kurudisha kwenye jaba lingine ili tuweze kukorogeka vizuri. Ndio kama unavyoona hapo. Kwa hiyo naendelea kukoroga kama hivyo. Nakoroga vizuri kabisa kama hivyo, baadaye narudisha tena changanya isije upande mmoja kazi. Okay, unaendelea kukoroga, unachota vijagi kadhaa ili uweze kuweka rangi. Uliobakia mweupe unatia kiasi kwenye moldi kama hivyo, halafu unaweka rangi. Unatia rangi kwa zigzag kama unavyoona hivyo, unaweka rangi kwa zigzag hivyo. Nikishamaliza hapo na mimina ule mwingine. Na mimina naweka hivyo kama unavyoona hivyo kwa zigzag hadi uishe wote. Baadaye juu unachora tena kwa kutumia ule mwiko wangu ili kutengeneza maua unayoyataka. Ukisha chora chora hapo juu unatumia mti unachora chora ua jinsi unavyotaka wewe. Hapo hii ni picha tu, ila nilimalizia kwa kuchora chora huku mbele simu ilizima chaji hatukuweza kurekodi. Kwa hiyo unachora chora, ukishamaliza unauacha kwa muda wa masaa 12, alafu unakuja kuutoa kwenye moldi. Ngoja tuone baada ya masaa 12 mkorogo wetu upo vipi. Okay, sabuni yetu kama hiyo. Baada ya hapo ukifika muda unatoa hizo loki za juu, ila hakikisha huko pembeni unachonga hata na panga hivi kama ngumu kutoka. Kama hapo mimi nilichonga na panga huko pembeni, ninatoa kama hivyo. Huu ndo mkorogo wetu wa jana, ila nilikwambia nina mikorogo mitatu. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe mkorogo wa pili, mchanganyiko wetu wa sabuni kama huo unaofuata hapo, huo wa pili. Umeona? Huu wa pili, huu ni mkubwa kidogo, na pia kuna watatu. Ngoja tukuonyeshe na watatu. Upo watatu pia wa ambao tulitengeneza siku ile ya jana. Huu ndo watatu pia. Huu ni watatu. Wa pili na watatu, mmoja wa pili hatukuweka sodium silicate, watatu tuliweka sodium silicate. Utofauti wa tatu umekauka sana hapo kuliko ule wa pili. Wa pili ule bado sio haujakauka sana, na ule wa kwanza tuliweka sodium silicate kama nilivyoelezea kwenye video. Sasa hapo tayari sabuni yetu imekamilika. Twende tukaangalie jinsi ya kukata, ambako wengi walikuwa wananiuliza wanakata vipi hizo sabuni. Okay, ukisha toa donge lako nalipandisha kwenye meza kama hivyo. Kitu cha kwanza, ili uweze kukata vizuri, lazima uwe na mbao ambayo ina shape kama mche wako unavyotaka utoke. Mfano mbao hiyo ni kama hizi hapo, umeziona ziko hapo juu hizo. Hizo urefu, upana, kila kitu umefanana na mche ambao tunahitaji utokee. Kwa hiyo tuna mbao kama hizo, ziwe nyingi tu, hata zikiwa 16, 15, safi kabisa, wewe itakurahisisha. Kwa hiyo tunapima madonge yetu kwa urefu kwanza wa mche, tutakata madonge yetu katika urefu huo wa mche. Umeona? Tutakata hilo donge letu. Uzi ambao tunatumia unaitwa mshipi au kopa waya, pia unaweza ukatumia kukata. Kwa hiyo kuna donge kama hilo unatakiwa ulikate. Ukishalikata tunaanza kukata moja moja. Kwa hiyo ngoja hilo hapo tunalikata hivyo kwa kupima urefu wa mche kwanza, alafu tunakwenda kukata moja moja.
Kwa hiyo donge letu kama hili hapo unavyoliona tumeshakata, yako mengi, nitaonyeshea moja tu kama mfano, maana hatuwezi kushuti yote, video itakuwa ndefu. Kitu tunachokifanya, kumbuka juu ndio urefu wa mche wetu. Sasa tunataka tukate kwa upana wa nani, kimo cha mche wetu kile, umeona? Unatakiwa na mbao kama hizo, hapo juu ndio urefu, umeona sabuni yetu ni urefu wake kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya hapa, tunaanza kuchora chini, umeona? Kama hivyo, nalaza huo mche, alafu hapo unachora, unaweka alama ili baadaye mshipi wetu uweze kupita hapo. Umeona? Ukisha hivyo unachora alama, unaweka mbao ya pili, unachora alama, unaweka mbao ya tatu, unachora alama, unaweka mbao ya nne, unachora alama, unaweka mbao ya tano pia hapo juu, unachora hiyo alama. Yaani unaweka hiyo, huo ndo alama ya mche. Chora vizuri kabisa. Yaani maanake ni kupiga mstari huo. Unapiga mstari mzuri ambao umenyooka. Ukisha umeona, unachora tu hizo alama hadi juu, hadi umalize hilo donge lako. Umeona? Ukishachora hilo alama, umeona hivi vibao jinsi vilivyokuwa vingi. Ukishachora hiyo alama, umeona tayari miche yetu hapo imeshajitengeneza. Unaenda upande wa pili kule, unaweka kibao. Tuelewane vizuri, unaweka kibao upande wa pili, unapitisha kamba kwenda upande ule kule. Upande huu. Umeona? Unapitisha kamba huku unaweka kibao, huku unaweka kibao. Kwa upande uliochora kinabaki kibao kimoja, upande wa pili huku, wa pili huku unaweka vibao viwili. Yaani hapo, ila hapo hatukuweka, ila utaona jinsi tunavyofanya. Kwa hiyo tunaweka vibao viwili. Huku anaongeza cha pili na kule cha pili, ila upande mmoja vinazidi upande wa pili. Kwa hiyo unaweka tena huku. Upande huu unaweka sehemu uliochora ile. Umeona? Kama hapo tunavuta. Umeona? Huku viko vitatu, huku tunaongeza cha tatu, huku inaongezeka cha nne. Simple kama hivyo, unaweka huku. Huku kamba inayoenda upande huu hivyo basi tumeshaangalia upande ule wa pili. Baada ya hapo tunageuza hiyo sabuni yetu. Mbona tumeigeuza hapo, upande ule wa kwanza umeshakatwa. Kwa hiyo tunaangalia upande huu wa pili. Upande huu wa pili unachora vibao hivyo, ile vibao vya huku unasimamisha. Vibao vya awamu ya kwanza ile una nini? Unalaza. Kwa hiyo vya kusimamisha, unasimamisha vibao namna hiyo. Kwa hiyo hapo unakata. Tukumbuke awamu ya kwanza ili donge letu lililala, awamu ya pili linasimama hivyo. Kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Hivyo unakata hapo. Kwa hiyo huku unaongeza kibao. Naona hapo kuna binti mdogo sana. Na yeye wakati wa likizo anajipatia ujuzi. Kukata ni simple. Umeona hapo watoto wa jinsi wanavyogombania kukata hapo ni simple, unavuta tu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapo unaendelea kuvuta. Unakata hivyo, unaweka mbao huku ya mwisho, unakata juu hapo kuna layer inatoka hapo. Umeona? Kama hivyo. Unaona kule juu unaweka mbao. Idea ile ile, upande mmoja vibao vitano, upande wa pili vinazidi kwa ajili ya kukandamiza. Ukifanya hivyo huwezi kukunja wala kukosea mche wowote. Umeona kama hapo. Ila kumbuka kuchora kabla ya kukata. Yaani unaweka mstari alafu unakata. Ila mstari unaweka upande mmoja tu. Umeona? Baada ya hapo tunatoa hilo donge la juu. Hizo sabuni zetu kumbuka zikatwa kwa mapana. Sasa hizi zilikatwa kwa kimo. Hapo juu hizo hapo ni sabuni. Tayari zimesha katwa. Tuone kama hapo jinsi anavyozitoa hivyo. Hizo ni sabuni zisikuyumbishe hapo hata kama umeona amezigawa hivyo. Wow, fantastic! Ujasiriamali ni ajira. Kama unahitaji kitabu chetu tutatafuta kwa WhatsApp. Sabuni zetu mzuri kama hizi hapo, nadhani naziona hapo. Ni mzuri bara. Hizi hapo ziko nyingi nyingi nyingi, mzuri, zimenyoka. Kama hivyo sabuni zetu tayari tumezikata madonge yote yale ambayo umeyaona. Yale yote kwenye boksi tatu zile. Kuna sehemu nilikuwa sionyeshi kwa sababu mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nachukua picha ndo ambaye nilikuwa nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo sabuni zetu kama hizo, hii umeona haikuwa na rangi sana, hii hatukuweka rangi nyingi, na kuna zingine zimekolea mzuri. Sabuni zote zimenyoka safi kabisa. Sunrise wamejifunza wanafunzi wengi sana kupitia YouTube channel zetu, wengine walijiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, alafu wakajifunza utengenezaji wa sabuni na wamekuwa wazalishaji wakubwa, na pia wengine wamenunua soft copy zetu, wamejifunza utengenezaji wa sabuni na wanatengeneza na kujiingizia kipato, na wapo wanafunzi sehemu mbalimbali ambao wamejifunza kwetu Sunrise. Unaweza ukajiuliza sauti hii ya nani? Ni Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama tunavyoona hapo, baada ya kutengeneza kazi inaendelea kwetu sisi vijana.
Umeona sabuni zetu kama hivyo unavyoziona ziko vizuri, zimenyoka, ni mzuri sana. Usisahau kusubscribe kama umependa video hii, umechukua time yako, umetumia bando lako kuweza kuangalia video zangu za utengenezaji wa sabuni za magadi. Na imani video nyingi zinakuja hapo chini, zipo sabuni za mchele, sabuni za liwa, sabuni za ubati soda na vitu kadha wa kadha. Usisahau tuna vitabu vyetu vya usindikaji, jiandalie ajira na sabuni za magadi na tiba. Vyote vinapatikana kwa soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp. Nikutakie siku njema. Sunrise ujasiriamali ni ajira. Bye bye.